Upako wa Roho Mtakatifu. Nisaidie kuandika maneno upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu ambacho unapaswa kukiwekea hitaji la moyoni, nisikilize mimi kwa makini sana, maadamu Mungu amekupa nafasi ya kuwa hapa. Kama kuna kitu ambacho unahitaji ukiwekea hitaji la kwanza ndani ya moyo wako ni kutafuta upako. Yani, you have to place the demand on the anointing. Yani lazima hitaji lako la kwanza, yani moyo wako ukifunguliwa na Mungu akitafuta kuchunguza kujua unataka nini kwenye maisha haya. Naomba niwape siri. Mungu akifungua moyo wako kujua, kutafuta kujua unataka nini haswa na kuombea, uwe ni mmoja wale watu ambao Mungu akifungua mioyo yao ndani atakuta unahitaji upako. Yaani akifungua moyo wako ndani, atakapoangalia ndani aone unaomba kitu kimoja tu, upako. Maisha ya watu hayatofautishwi kwa kanuni zilizoko duniani kama kanuni ya elimu, labda kanuni ya bidii, kanuni ya kufanya kazi. Watu wengi wanafanya kazi, watu wengi wana elimu, kuna watu wengi wana degree hapa mtaani na hawana cha kufanya na wana maisha duni sana. Na ukutana naye kuna wengine ambao utagundua hajaoga na siku tatu kwa sababu anakosa hela. Kwa hiyo kinachotofautisha maisha ya watu hata sio elimu wala sio kazi. Na nyinyi ni mashahidi, hata kule kazini kwako kuna watu ambao ni wafanyakazi kama wewe, wanapata mshahara kama wewe, lakini wanaishi maisha mabaya mpaka yanakushangaza. Utakuta mtu anapata take home 800,000 au milioni, lakini cheki maisha yake. Anaishi maisha kuliko hata yule mtu ambaye yuko kijijini, kuliko yule mkulima kabisa duni aliyeko kijijini. Afadhali yeye anaweza kupika chakula akala na watoto wake wakalala, lakini yeye hata kulala kwake ni shida kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo zinamzunguka. Mpaka itakushangaza. Kwa kufanya kazi haina maana ya kwamba maisha yako yatakuwa na tofauti, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya kazi lakini maisha yao ni duni. Kuna watu wameajiriwa wanalipwa mishahara milioni 12 mpaka milioni 15, lakini anainua simu na kuomba shilingi 60,000 kwa mtu mwingine. Nyie maisha myafahamu. Mtu unalipwa tekeo milioni 15, unaishiwa, unafika level ambayo unaomba kwa mwenzako akusaidia shilingi 100,000. Iko hivyo. Si wenye nguvu washindao, wala si watu wenye elimu, wala si watu wenye maarifa mengi unaoshinda kwenye maisha. Kuna kitu kinatofautishaga maisha yetu na watu wengine. Ndio maana kuombea, yani moyo wako ukifunguliwa, moja ya kitu ambacho kitakuwa kinapiga kelele ni Mungu aachilie aina fulani ya mafuta kwenye maisha yako, juu ya maisha yako, itakayokutofautisha na watu wengine. Nakumbuka nyakati zile ambazo, nikisema nyakati zile sina maana ya kwamba hilo sio hitaji langu kwa leo. No. Ninaionyesha safari yangu ya kuwa na kiu na shauku ya kuona kitu kinafanya kazi juu ya maisha yangu. So I remember nilikuwa na uwezo wa kukesha na video. Nakumbuka wakati upako ule wenyewe kabisa wa kufundisha umekuja juu yangu, nilikuwa naona vitu kwenye ulimwengu wa roho, encounters kwa ulimwengu wa roho, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo nimevifanya kuvutia ule upako ukaja juu yangu na ukaanza kufanya kazi kama nilivyokuwa napenda. Watu wa Mungu, inataka upako. Hata kusimama kufundisha hivi inataka upako. Inataka upako. Wengi tunasoma Biblia, wengi tunasoma maandiko matakatifu, lakini maisha ya wengi bwana yako vile vile. Kuna watumishi wa Mungu wengi wazuri ambao wanasoma Biblia hata zaidi yangu, lakini kuna kitu anakosa, na kile kitu anachokikosa ndicho ambacho kinamfanya asipokelewe kwa namna fulani mbele ya watu. Sio kila anayesimama mbele ya watu anapokelewa kwa namna fulani. It needs an anointing. Palikuwa na Mafarisayo na waandishi na Masadukayo, walikuwa wanasimama mara nyingi sana mbele za watu na kuwahudumia, lakini alipotokea mtu mwenye upako wakasema, huyu jamaa Haongei kama Masadukayo na Mafarisayo. Maneno yake ni ya neema, yamejaa neema. Wakati mwingine wakasema neno lake lina amri. Jamaa anaongea tu, pepo zinatoka. Wakampokea kwa namna tofauti kutokea hapo. Kilichomtofautisha Yesu na wao ni upako. Maneno hayo wao wangeyasoma ya Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, Mafarisayo wangeyasoma, lakini asingewasukuma watu kwa namna fulani. Ila aliposimama mtu ambaye Roho wa Bwana yuko juu yake, upako uko juu yake, alipoyasoma haya maneno, nguvu ya Mungu ilikuwa pale. Oh. So nakumbuka nilikuwa mpaka nalala na earphone nasikiliza mafundisho. Yaani mimi nimesoma vitabu vya watumishi wa Mungu, ilikuwa ndio chakula changu cha asubuhi, mchana, jioni. Kompyuta yangu ilikuwa iko mezani muda wote, kompyuta yangu muda wote iko mezani, iko on. Nikipumzika, nikiamka, narudi mezani, naendelea kwenye zile pages. Kuna wakati hata masomo ambayo Mungu anakuwa ananipa, roho yangu inakuwa ina vitu vingi mpaka sasa. Kuna wakati ambao I have to choose, napaswa kuchagua. Ni kwa sababu ya bidii isiyo ya kawaida niliyokuwa nayo tokea nimeyafahamu haya mambo mpaka leo. Na kutokea hapo kuna aina fulani ya upako ambao niliutengenezea makini na ukaanza kuyafuata maisha yangu. Nikaanza kuona tofauti kwenye kufundisha kwangu. Nilikuwa nasoma vitabu, nasikiliza audio, natazama video. Bando langu lilikuwa laishia pale. Hela yangu ilikuwa inazunguka kwenye kitu hicho, kununua vitabu, kusoma, kusikiliza. Upako hauwezi kuja hivi hivi. Haiwezekani ukaja ukawa tofauti hivi hivi. Sio jambo rahisi ukawa tofauti hivi hivi. No, upako unatengenezewa mazingira fulani na unatengenezwa makini na unamfuata huyo mtu. Tunaelewana sawa sawa? Very important. Nisikilize kwa makini. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakikosa, ndio maana maisha yao yameishia kwenye kawaida usio wa kawaida, kwenye kawaida usio wa kawaida, ndio maisha yao yalivyo. Nakumbuka kuna wakati nilitoka kwenye ibada ya asubuhi Morning Glory, na baada ya kutoka nikarudi nyumbani, nikapata muda wa devotion, nikawa nimepumzika. Kiwango cha mimi kuyatafakari yale mambo ndani ya moyo wangu, moto uliokuwa unawaka juu ya yale mambo ambayo nilikuwa nayasoma, mpaka ikanipelekea nikatoka kwenye usingizi wa kawaida nikapelekwa mahali. Nakumbuka namna Mungu alikuwa ana-introduce huduma ya uponyaji kwangu. Nikatoka kwenye ndoto ya kawaida nikaenda kwenye uhalisia, alafu nikawekwa mahali nikaanza kuona kwa, yani moja kwa moja, sio kwenye screen, ni moja kwa moja namna Yesu alikuwa anateswa. So ile mijeledi ile niliwahi kuelezewa na watu ya kwamba ilikuwa ni kama ina vichuma chuma fulani ambavyo vinaingia kwenye ngozi, alafu vikiingia vinaingia kwenye ngozi, wakitoa wanatoa na damu na nyama ndogo ndogo. Sasa mimi niliviona kwa macho kwenye ile vision. Nikaona jinsi anavyopigwa akiwa na nguo mgongoni, nikalia. Nikalia kwenye ile vision. Unajua nyie ambaye mnakumbuka ukiwa mdogo, wakati unalia ukiwa umeonewa na mtu, unatamani ufanye kitu ila uwezi. Ni kaka yako mkubwa, ulikuwa na kitu kiko hivyo. So I cried, alafu nikasikia kitu kwenye kifua changu hivyo. Niliona kile kimbao fulani alikokuwa amelazwa chini na namna alivyokuwa amemfunga ili asimove, ili asisumbue akiwa anampiga. My God, nikaamka. Alafu nilivyoamka sauti ya kwanza nilisikia kwenye roho yangu, hiki ndicho nilichokilipia kwa ajili ya afya zenu. Hiki ndicho nilichokifanya kwa ajili ya afya zenu, kwamba hii ndio gharama nilipa kwa ajili ya afya zenu ili usiwe mgonjwa. Nikaamka na ile hali ya kulia. Na hiyo ilitengenezwa na kiwango changu cha kukaa na kuvitafakari vile vitu nilikuwa navisikia kutoka kwa walimu.
Mungu alikuwa amenipa wakati ule. I was very serious kwa level ambayo siwezi kuielezea kwa haraka. Kuna wakati nikamsikia mtumishi wa Mungu fulani, nikasikia sana mafundisho yake mpaka nikayakosa, yaani nikasikia yote yaliyokuwepo YouTube nikayakosa. Kwa hakuna tena mafundisho ya namna hiyo ya kwake. Kwa nikawa narudia rudia. Nilipoanza kurudia rudia sana, nikawa ni kama sasa nakosa mafundisho mapya aliyofundisha. Nikaanza kuona kwenye vision ninakaa naye kwenye ofisi ambayo ni kama sema ni kama library fulani, ina vitabu vitupu. Kwa kila wakati nikipata vision naona niko naye, yeye anaandika alafu mimi nasoma, ila sasa nashindwa kuelewa anachokiandika. Kwa nikiangalia ni kama ile lugha sielewi, ila anaandika sana, alafu wala hata aongei na mimi, yeye kazi yake ni kuandika, mimi nenda kuchungulia hivi, sasa anaandika kitu gani? Alafu nikiangalia hivi ni vitabu, vision ya kwanza, ya pili, zikawa zinaenda vile, zinajirudia vile. Nikatafuta mtumishi wa Mungu nikamwambia, kama nashindwa kuelewa hii vision. Akaniambia hivi, yamkini umemsikia sana, kwa hiyo unapaswa kusoma vitabu vyake. Nikasema kwa sijawahi kusoma vitabu vyake. Kwa hiyo maana yake nini? Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hivi, yani elimu ya kile ulichokuwa nakisikia imeishia hapo, ila zaidi utapata kwenye vitabu vyake. Nikaanza kusoma vitabu vyake mwaka 2018, mwaka mzima nikasoma vitabu vyake vyote ambavyo vilikuwepo. Baadaye vingine nilikuja kuvipata na vyenyewe nikavisoma. Ni mtu Mungu alinipa commitment. Unajua kuna wakati Mungu akikuwekea mtu fulani kwenye moyo wako, you have to do it very serious, kwa sababu hata upako waga uhamishwi hivi hivi. Sasa baadaye nikawa namsikia Bishop Dag anasema hivi, wakati ameanza huduma alikuwa anasema hata alikuwa hajui kutengeneza jumbe, alikuwa anajua kutengeneza, kuandaa message, ila kitu ambacho alikuwa anakiweza wakati akiwa daktari wakati ule ni kuweza kuhudhuria zile conversion za Mwalimu Kenneth E. Hagin. Alikuwa anahudhuria makongamano yale, anahudhuria, anasikiliza, akienda kule anachukua tape. Yeye ndio mtu ambaye alikuwa ananifundisha userious wa kupata kitu na kichukua kitu kutoka kwa mtu fulani au kutoka kwa Mungu. Akasema wakati wakiwa kwenye conversion, watoto wa kiroho wa Mwalimu Kenneth E. Hagin wengi walikuwa hawahudhurii, unakuta wako kule tu wanapiga story wakati baba yao anafundisha. Ndio maana mara nyingi hivi vitu wanapokeaga watu wa mbali. Unajua kwa sababu gani? Wa karibu mara nyingi they take it in familiar way. Kwa sababu nilikuwa nawashangaa, nikitoka na wakuta wamekaa kwenye miti. Bana nyie bwana amhudhuri kule, anasema ah, tutakuja tu. Ila yeye anasema alikuwa akisikia, anasema jamani God, sijamaliza kusikia. Anabeba tape zote. Kwa hiyo usiku wake ukawa ni usiku wa kukesha na tape, kesha na tape. Anasema Kenneth Hagin alipojaa moyoni akajaa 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 akajaa. Kinachofuata ni kitu gani? Ni kuhubiri mafundisho ya Kenneth Hagin. Kwa sababu ndo amejaa Kenneth Hagin. Akaanza kufundisha ujumbe zake tu, jumbe zake tu. Hapana cha kusema, ndo amejaa yeye. Kumbe Roho Mtakatifu ndivyo alivyo. Anakuangalia, uko serious kabla hajakupa cha kwako ambacho ni special kwa ajili yako kizazi. Uko serious na vitu ambavyo aliwapa watu wengine. Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine watu wanadharau sana. Vidharau viko ambavyo viko very common. Mtu anadharau, anaona kitu kizuri kwa mtu mwingine lakini anaona kama vile hakina faida kwake. Sasa Mungu anasema since umeona hakina faida ni cha kwangu, sio sikupa cha kwako. Kwa hiyo baadaye sasa ndo Mungu alikuwa amepiga magoti anaomba, akasikia sauti ya wazi usiku wa manane inamwambia hivi, kuanzia leo nimekupa upako wa kufundisha. Maana siku zote zile alikuwa anafundisha tu, lakini siku ndo akapata upako wa kufundisha. Hizo ndo siku ambazo ukisema kitu hakiendi hivi, kinaenda na nguvu za Mungu. Ndo siku ambazo ukiongea kitu kinakuja na shuhuda. Vivyo hivyo, hiki kitu kinatengenezwa mazingira ya kuvutwa. Nje hapo huwezi kukichukua. Ni ngumu kukichukua. Na tuzungumza vitu vingi hapa leo ambavyo vitakusaidia, kwa sababu lazima nivizungumze vyote vya leo ili tutengeneze msingi na tumalize hivyo vitu vyote. Na mimi nitasema kila kitu. Yaani wiki siangalii nani ananisikiliza, nitasema kila kitu. Vivyo hivyo pia kwenye biashara. Kuna watu wanaopakwa biashara. Nisikilizeni kwa makini. Kuna mtoto mmoja wa kiroho wa Pastor Christian Kilomo. Alikuwa yuko Zimbabwe. Nafikiri unasema nilikuwa ni tajiri si wa kwanza kwa wazawa Zimbabwe. Ni mtu mkubwa. Sasa wanasema yule jamaa ana upako wa tofauti. Unaambiwa hivi, Muulize swali lolote kwa habari ya sekta ya biashara, engo yoyote, iwe ni ufugaji, kilimo, biashara, gusa chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, ambaye anakujibu in detail. Manake sio tu ni mfanyabiashara aliyefanikiwa kwenye ufalme, lakini mtu anayejua, anasema too much. Yaani anajua mpaka amepitiliza kujua, anajua mpaka na biashara ambazo hazimuhusu, anajua kigusa kwa habari ya kilimo, anakuelezea vitu ambavyo hakuna elimu duniani inaweza kuambia. Kwa kifupi, manake huyo jamaa mpaka mafuta. Tuzungumzia kwa habari ya William Colgate, mnamsikiaga na msemaga hapa, usio ukachukulie kiholela holela. Hivi niambie, dawa ya meno ambayo ni pendekezo la madaktari duniani toka mwaka 1800 na kitu mpaka leo 2024, hakuna namna madaktari hivi, nafikiri madaktari wanashindwa kupewa rushwa watangaze dawa nyingine, eh? Hivi hakuna namna ambavyo wanaweza kutumia wakawaaminisha madaktari waongee kitu kingine nje ya Colgate. Ni kwa sababu pana agano, na hata mtakuwa mjui kwa nini nasema hivyo. Kumbe ni Mungu wa agano. Ndio nikajua hapa duniani hata mpagani aliyefanikiwa Mungu amemweka. Mimi ndo naamini hivyo. Yaani mimi naamini yote ambaye anafanya jambo fulani remarkable kwenye jamii, linaiguza jamii, ni Mungu amemweka, kwa sababu yeye ndo anayewajibika. Hivi mnakumbuka kwamba Mungu alikuwa anamtumia Assyria, anamtumia Ashuru kama mtumishi wake, ili akawapiga wana wa Israeli kwa sababu wameasi. Na walipokwenda kuwapiga walikuwa wanawaelezea vizuri kwa wazi, tunakuja kuwapiga kwa sababu hamkwenda sawasawa na njia za Mungu wenu. Alafu na yeye Ashuru akijipandisha kifua akasemaje? Mimi ndiye niliyowapiga. Mungu naye anampiga. Kwa maana Mungu ndiye ambaye anamfanya huyu mfanyabiashara, hata kama, nisikilizeni kwa makini, hata kama ni Muislamu, haimsumbui Mungu kupitisha mapenzi yake wakati fulani kwa mtu yeyote ambaye amejiposition. Nisikilizeni kwa makini hapa. Ukisikia neno mtumishi, usio kafungwa na kanisa. Ukisikia neno mtumishi, maana yake ni mtu anayepitisha mapenzi yake kwa wakati fulani. Kama unataka kuniambia kwamba kama hakuna rais ambaye ni Mkristo, Mungu asipitishe mapenzi yake kwenye hiyo nchi kwa sababu Wakristo hawajachukua nani fomu za kugombea urais? Ataingiza yote hata kama ni Muislamu, cha msingi apitishe cha kwake ndani ya wakati na atambana. Utashangaa tu Koresh anajisikia sikia kwenda kujenga hekalu ambalo limevunjwa kule Yerusalemu. Automatic unajisikia sikia Koresh. Yaani ukawajengea watu ambao ulienda kuwapiga ukawachukua mateka. How? Mungu anaweza kufanya chochote. Sasa nisikilize, William Colgate hiyo miaka 1800 kabla Mungu hajampa huo pako kwenye ile eneo la viwanda, hasa kwa ile eneo la dawa ya meno. Nisikilize kwa makini. Wanasema alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni, walikuwa wanaita sabuni ya meno, lakini kabla sabuni ya meno walikuwa wanatengeneza tu sabuni za kawaida za usafi za mwanadamu. Alikuwa anafanya kazi pale. Akiwa pale akapata wazo. Wazo alilopata ni kutengeneza sabuni ya meno. Walikuwa waiti dawa ya meno, sabuni ya meno. So baadaye akatoka kazini, alafu akaenda kuanza kuimplement hilo wazo, na kweli akafanikiwa, akafungua kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni ya meno. Baada ya kufungua, nisikilizeni sasa, baada ya kufungua, mtu mmoja Mkristo akamfuata akamwambia, hivi unajua William, hivi na habari kuhusu Wakristo kuna kitu tunakiita zaka. Kikoje kikoje? Fungua Biblia. Akamfungulia kitabu cha Malaki. Akasoma, all right. Hii inafanya kazi na ina ni ya muhimu sana kufanya. Okay. Akiwa ameanza kile kiwanda kidogo, akaanza kutoa 10%. Sasa wazo lake lilikuwa liko hivi kwamba yamkini nikitoa 10% mapato yangu yataharibika. Kwa hiyo maana yake nitapungukiwa. Kwa akawa anaangalia kwa makini kujua yatapungua au la. Na baada ya kutoa hakupungukiwa, badala yake akaona maongezeko, na maongezeko ambayo yamekaa kimiujiza miujiza. Akasema bwana, hii ni nzuri zaidi. Akaendelea akaendelea, baada akasemaje? Bwana, naona matukio makubwa, alafu nampa Mungu kitu kidogo, hata kama amesema naomba niongeze. Akaongeza 20%. Akafikiri yamkini nikiongeza 20% naweza kushusha uchumi wangu, nikashuka chini. Alivyoongeza akaona mlipuko mwingine wa ngazi nyingine. Kadri.
Nazidi kuongeza, kupunguza upande wangu na kuongeza upande wake, ndivyo ambavyo napata fedha ambayo sikuzitarajia nje hata ya mfumo. Akasema nitaongeza, akapandisha 40, akapandisha 50, akapandisha 60, akapandisha 70. Anaenda tu, anaona matokeo ambayo hawezi kuyaelezea. Mara akafika 90, akabakisha hapo. Alipofika 90, sasa nisikilize, this is a journey, usije ukafikiri ni jambo la siku moja, usije ukanifuata. Tunafahamu kizazi cha leo. Anambia nilitoa lakini sijapata matokeo, naomba nisaidie, maana ile hela nilikopa. Wewe naomba usije kunipeleka pagumu. Hii ni safari. Sasa nisikilize kwa makini. Miaka yake ya mwisho wakati aenda mbinguni, akatoa statement akasema hivi, wakati wa kwake sasa wa miaka yake hapakuwa na hela ambayo alikuwa anahitaji ambayo hakuwahi kuipata. Kwa sababu nilikuwa nikiwaza naikuta kwenye benki, nikipiga mahesabu iliingiaje nakosa. Manake mbingu ziliingia moja kwa moja kwa uchumi wake. Ndo founders, ndo watu kutoka kwa Ibrahim kwenda kwenye generation fulani fulani hapa kuja kwenye generation ambazo zimekuja kutuletea uamsho huu wa leo, ndo watu wa kwanza kufanya iko kitu. Ile Colgate. Leo Colgate hamtaitoa mpaka Yesu anarudi, kwa sababu mwanzilishi wake kuna upako aliopokea wa Roho Mtakatifu mpaka leo. Maana kwa kifupi ni kwamba dawa ya Colgate ina upako. Tabadilisha style tu, Colgate si nini, Colgate si nini, Colgate Max, utabadilisha tu style, ila utakuwa ndani ya Colgate. There is something covenantly kiko mle ndani cha kiagano, kiko mle ndani. Haya, tuje kwa John Rockefeller, ambao ndo uzao wa kwanza wa watu wa zaka duniani. Rockefeller, uzao wa kwanza wa watu wa zaka duniani, yaani dunia inamfahamu Rockefeller kwa hilo. Na Rockefeller ni mtu ambaye anajua nini maana iko kitu, kwa sababu uzao wake wote unasema na dunia kwa habari ya zaka. Ni watu wa kwanza ambao Mungu aliwapa upako kwa eneo la biashara. Kwa maana yake hata kwenye biashara kuna watu ambao walikuwa na upako. Lakini pia wazee wako wote watatu hawakuwa wahubiri wa Injili. Ibrahimu hakuwa mhubiri wa Injili, alikuwa mfanyabiashara na mfugaji. Isaka hakuwa mhubiri wa Injili, alikuwa mkulima. Yakobo hakuwa mhubiri wa Injili, alikuwa ni mfugaji. Wazee wako wote watatu walikuwa ni wafanyabiashara, wafugaji. Na kuna aina fulani ya upako ambao walikuwa nao wakati huo, ndio mpaka leo Mungu anatulazimisha tuwe nayo hiyo. Tena hata na mpango wa kuleta nyingine mpya. Anawaambia kwamba maadamu mmekuwa ni wa Ibrahimu, mmekuwa ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hivyo tu yani, maana yake nini? That anointing sijawahi kuibadilisha, iko vile vile. Kuna watu walifanya baadhi ya mambo, na mimi nakuombea kizazi chako kikuseme na aina fulani ya upako. Yaani sikilize mshirika wangu, usikubali kuwa mtu wa kawaida. Yaani hata kama wangekulazimisha akakupa hela nyingi kiasi gani ili uwe mtu wa kawaida, ni afadhali ufe kuliko kuwa mtu wa kawaida. Ni muhimu kaja kwenye kizazi hiki na aina fulani ya upako. Ndio. Nini maana upako? Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake kukufanya na kukutumia. Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake kukufanya na kukutumia. Vitu viwili tu vya muhimu hapo kwa habari ya upako. Ya kwanza ni kukufanya, ya pili ni kukutumia. Maana kuna kitu nakiita anointing to become. Kwa hiyo hivyo tu. Upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa sababu huwezi kusema upako usipomsema Roho Mtakatifu. Ukimsema Roho Mtakatifu maana yake umesema upako. Ndani ya Roho Mtakatifu pana upako. The Holy Spirit is a person, but the anointing it is hid in the Holy Spirit. Upako uko ndani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye nafsi, upako sio nafsi, ila upako uko ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa nina balance nikisema hivi, upako nimesemaje? Ni uwepo wa Roho Mtakatifu, si ni sawa? Na nguvu zake kukufanya na kufanyaje na kukutumia. Maana nyingine, upako ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazokufanya na kukutumia. Upako ni nguvu za Roho Mtakatifu, au kwenye bracket uwezo utokao juu. Upako ni nguvu za Roho Mtakatifu au uwezo utokao juu. Upako ni nguvu za Roho Mtakatifu au uwezo utokao juu.
Nguvu za Roho Mtakatifu zinazokufanya, nataka kuzingatia maneno, na kukutumia kufanya yale ambayo elimu yako na uwezo wako usingeweza kusaidia kuyafanya haya. Ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazokufanya na kukutumia kuyafanya yale ambayo, nisikilize, elimu yako, uwezo wako, ushawishi wako usingekusaidia kuyafanya haya mambo. Kwa hiyo ukisikia upako hauko kwenye shule yote, hauko kwenye chuo chochote, upako hauko kwenye mtaa wowote, upako hauko kwenye kanisa lolote. Upako chanzo chake mama ni Roho Mtakatifu, na unakuja na kazi mbili za muhimu: kukufanya na kukutumia. To make you somebody, to make you someone, kukufanya mtu fulani na kukutumia. Na uchagui, unaweza kumfanya yote kwa eneo lolote na ukamtumia yote kwa eneo lolote. Nisikilizeni, hata wapigaji, kuna watu fulani walikuwa wanapiga kinanda wakati wa Mwalimu Kenneth Hagin, walikuwa wakishika kinanda hivi, walikuwa wanapiga kwa style fulani tu. Praise za zamani ziko kistyle style fulani hivi. Lakini walikuwa wakishika kodi na kuanza kupiga, watu walikuwa wanakuwa slain, wanaangushwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna wakati nilikuwa nasikia kwa habari ya nani, Duncan, Boaz Duncan, wanasema alikuwa akipiga gitaa anatuni tu kabla hajaanza, watu wameshajaa roho, wengine pepo zinatoka wakati anaanza mwanzoni, yani don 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 don, unamsikia mtu yuko kule hapo anatune tu don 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 don, chini. Kwa upako uchague, unaweza kuona kwenye string, unaweza kuona kwenye news, unaweza kuona kwenye button. Yaani iko chombo kikishika hivi mbingu zimekuwa wazi. Ala la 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 la, watu wa Mungu. Siku moja bwana Pastor Lilian, wakati nakaa naye nyumbani, akanifuata akaniambiaje, washirika, mimi nikiwa naimba wakavu kabisa, hata kutingishika watingishiki, macho makavu, wananiangalia kama vile nafanya interview. So yani mimi mpaka nakosa hata msukumo wako wa kuhudumu. Nikisimama mimi wanaanza oh, shandarabaya, wengine wanaanguka chini. Na yake angalia hivi anasemaje, mbona wakati mimi naimba tena, huyu anaimba ni sauti la kitumishi, sauti kama ya mhubiri haibarikiki sana, ila mimi nikiimba ile ya kwangu ya uimbaji haswa haiwagusi. Sasa Lilian akaja na hiyo hoja bwana, akaniambia, nikairuka hiyo hoja, sikumjibu chochote. So I was quiet. Unajua mimi ukiugusa mshirika tu, mshirika wangu, sitakuwa na cha kuongea, nitakuangalia, nitakuacha. Mshirika wangu ni mtu wa muhimu sana. Yeah. So alibara kunieleza vile siku ile tukaachana. And sasa siku moja akiwa anajiandaa na ibada ya Jumapili asubuhi, akashtuka usiku saa 8. Usingizi ukamkata kidogo. Akasikia saa 8 marabade shipata mande kopro kwenye chumba changu, akanisikia mandarabakosa saa 9, saa 10, saa 11 hivi ndio usingizi nikapumzika kidogo, nikaamka saa 1. Jumapili inayofuata mimi nimeamka saa 8, nikamsikia naye saa 9 yuko robobo, nikamwambia imetik. Imekubali hiyo. Nikamsikia robo bobo. Bas alivyokopi hiyo system akaanza kuomba na mimi muda mrefu, ile alfajiri ya kuamkia Jumapili. Alivyokopi hiyo, nawaza wimbo ni wimbe, yeye ameshawimba. Nilikuwa nataka kumwambia hivi, yes, that is it. Hiyo ndio yenyewe hiyo. Tukaanza kuwa one spirit na yeye. Akiimba kitu exactly kilikuwa moyoni mwangu baada ya kuanza kuomba pamoja ile alfajiri. Tokea pale ndo maisha yake akabadilika. Sikia mara nyingi nasemaga Pastor Ibrahim nimfundisha kuomba wakati huo. Ya maisha yake alibadilika hapo hapo, na hata kupokelewa kwake kwa tofauti.
Hivyo upako unakuja kuwezesha kufanya yale ambayo hakuna elimu inaweza kusaidia kufanya. Let me tell you, ukiona unawekea mtu mkono hapo iko rapa, nenda kamwambia lecture, jaribu kumwekea mkono afanye hivyo. Usio kafikiri ni vitu vya kawaida. Unajua kuna wakati kwenye maisha unaweza kumwangalia sema hivi ni vitu vya kawaida tu kanisa letu. Listen to me. Nenda kamtafute padre amwekee mtu mkono kama atafanya hivyo. Unajua kuna wakati tunaweza tukazoeana yani. Hatukaanza kuonana wa kawaida kabisa. Mtu umekuja, jamaa limekuja kanisani liko dry, curve. Unaelekea mkono unaanza robo bobo. Ya. Nyie watu msiye mkachukulia kiolela. Kuna kitu Mungu amekiweka juu. Na hama na kinaenda kwa yule mtu. Alikuja mkavu, shangaa mito inaanza kugusa moyo wake. Anaanza ku blast kaparandere. Woo. Nyie watu sio kawaida. Sio kawaida. Unafahamu watu walio na mioyo migumu waliomchosha Musa na kumfanya asifike. Leo unaangalia semaje? Ah, siangalia na ibada, mtu wa Mungu. Maana wamekuwa lecture siku hizi. Tukupe jaribu. Hata kuiendesha ibada tu ya masaa mawili. It needs an anointing. Unajua kusimama mbele za watu unawaangalia hivi, unaambia jamani, haya mtoe sadaka. Wanatoka zaka mbele, wanaanza kutoa sadaka. Wewe unafikiri ni ubinadamu? Ukamchukua mtu mmoja wa stand, mweke hapa, ambie toeni sadaka. Utamcheki, wewe kichani ni wewe. Tutoe sadaka. Umetumwa nini? Yaani unajua nini maana kumwambia mtu chukua sadaka ya zaka? Haya. Toka hapa siku moja Lucas, mwambie hivi mchungaji amesema hatakuja. Ah, inuka na sadaka yako zaka, njoo haraka nikubariki. Watakuangalia mtoto wa watu. Watakuangalia. Sema nafikiri huyo jamaa ziko sawa. Turuhusu tuende nyumbani kwanza. Tarudi wakati mwingine. Usio kachukulia vitu kirahisi rahisi. It's an anointing. Hata kama ni stage 1, nataka nikuonyesha kwamba ni upako. Jaribu kufikiria hapa jana, almost watu wote walinena kwa lugha, tena kwa namna sio ya kawaida, kwa namna ya kuflow. Usio kafikiri ni jambo la kawaida. Yaani maana yake nini? Ili kumfanya Roho Mtakatifu aingie kwa watu na aanze kuflow, maana yake ni wewe umetengeneza umakini naye mahali pa siri. We, niliwahi kujaribu nyakati fulani za huduma yangu, nikasema Roho Mtakatifu leo anakugusa, touch. Nikamwambia msijali, inakuja. Msijali, inakuja, inakuja, inakuja. Dakika ya 5 nikaanza kuumia, nikaanza kumind Roho Mtakatifu, mbona uende? Mbona unaishia hapa mbele? Nikamwambia touch. Nikafikiri hawajasikia, mic haijasikika vizuri, hakuna. Nikaanza kuwakasirikia washirika, wananizoea hawa. Hawa wananizoea. Hawa mzoea hawa. Nabii apate heshima nyumbani. Mawazo yanakuja namna hiyo ya kujikosha na kujifariji. Hawa na mazoea hawa. Touch! Nikaona mtu mmoja ndo akakaa kwenye kiti peke yake. Sema this is too fun. Yaani mbona hakuna kilichotokea? Niliharibikiwa siku hiyo, nikaondoka nyumbani sina hamu ya kula. Kwa sababu Roho Mtakatifu niliposema touch, hakwenda kutouch. Yaani ni stages za ministry. Hamu ya kula hamna. Kila nikiona chakula hivi naikumbuka hiyo ibada. Nakumbuka hizo touch 4. Na hakuna mtu aliyekuwa touched. Eh? It's not simple. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya kile kitu. Kwa Roho Mtakatifu usifiri ni kambwa, unakwambia wewe kamata. Hata mbwa mwenyewe ataonyesha kanuni ya mahusiano. Kanuni, unajua mbwa atakufanyia, atakubwakia. Wewe mwambie hivi, kamata wewe, kamata, naye anakuambia kamata. Kwa unajua lugha hiyo haitaelewana. Anajaribu kuambia kitu gani? Wewe ni mgeni, you are a stranger to me. Ila akija mtaalamu, akija rafiki yake, anacheza na kamkia, anafanya akisema shika brother, hauna shati. Usio kufikiri na Roho Mtakatifu anambia touch, anakuambia sijakutouch wewe. Sijakutouch wewe.
Nakwambia sijakutachi wewe. Hata wewe mwenyewe sijakutachi bado. Matendo sura ya 10 mstari wa 38. Matendo 10:38. Matendo 10:38. Matendo 10:38. Baadaye anawaambia watu ya kwamba usijali, kuna wakati inakuja kimya kimya, inakuja taratibu ndani yako. It's the way to cover yourself. But thank God, therein ilikuwa ni ya baraka. Mungu alikuwa anasema kwamba it's good you do that. Ndio maana sio kila mtu ambaye anaweza kuomba muda mrefu anaweza kumsaidia mtu kwenye maeneo fulani. Ni watu tu ambao wamepitia stages. Nampenda Yesu kwa sababu hakuna stage alinirusha. Nampenda Bwana Yesu kwenye maisha yangu ya huduma, hakuna stage alinirusha. Kila kitu nilikiona negative and positive way. Kuna watu ambao hiyo hawajaiona kabisa. Na ukweli ni kwamba kuna vitu usipoviona kama experience havitakuletea aina fulani ya utukufu kwenye huduma. But thank God niliona hivyo vitu, niliona hizo faida na hasara za kufanya vitu kwenye immaturity, na vinakupa majibu ya wazi wazi ya kwamba hapa bado haujafika dimension fulani. Yes. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Tumefika hapo? Sura ya 10 mstari wa 38. Haya, tusome kwa sauti. Biblia inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Nataka uone ni vitu vinasema viwili ambavyo viko tofauti. Simeona hapo? Alivyomtia mafuta kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa maana yake Roho Mtakatifu sio nguvu, ila nguvu zinatoka kwake. Ndio maana amesema kwa Roho Mtakatifu na nguvu, vimetengwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Nisikilize, wakati nasema touch na hakuna ambaye aliguswa, sikuwa nimefuzu kuwa na ushirika wenye mashiko na Roho Mtakatifu wa kumruhusu atoke ndani yangu aende kwa anayenisikiliza, alafu amletee aina fulani ya mtembeo kwa Roho Mtakatifu. Anza na Roho Mtakatifu kuonyesha kwamba kabla ya upako kuna equation, kuna jambo la kulifanyia kazi hapo la muhimu ambalo ni ushirika wa mtu na Roho Mtakatifu. Alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, alafu kutokea hapo ni nguvu, kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa maana yake hakuanza kwa nguvu na Roho Mtakatifu, ameanza kwa Roho Mtakatifu na nguvu, kwa sababu nguvu zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuja nani? Roho Mtakatifu. Kwa maana yake Roho Mtakatifu ni matokeo ya nguvu, ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu kuja ndani ya mtu au juu ya mtu. Wangapi wameelewa? Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo Biblia inasema jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya watu walioonewa na Ibilisi. Pointi ya msingi ambayo nataka uione pale ni Roho Mtakatifu na nguvu. Nasema upako ni uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake kufanya na kukutumia. Nafikiri tumeelewana vizuri mpaka hapo. Hicho nilichokuwa nakimaanisha. Mwambie jirani yako, weka shauku ya kuwa na upako. Mwambie kwa sauti, tengeneza shauku ya kuwa na upako. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia, omba kwangu lolote utakalo nikutendee. Nataka nizungumzie kwa habari ya shauku ya kuona upako kabla sijaolewa kwako. Elisha akasema, naku roho maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Anajaribu kusema kitu gani? Ninaomba upako wa Roho Mtakatifu unaofanya kazi juu yako uje juu yangu maradufu. Ni lugha ya wakati ule. Andika herufi ndogo ya roho haina maana ya kwamba ni roho ya Elisha. Ana maana kwamba ni roho anayefanya kazi juu ya Elisha. Alikuwa na ufahamu ya kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu kama mimi, Ana limitation kama za kwangu. Lakini kuna kitu kinafanya kazi juu yake, ni supernatural. Ni sio cha kibinadamu, ni cha kiungu. Kwa hiyo manake alipokuwa anamuomba roho maradufu, hakuwa anamaanisha kwamba anamuomba roho yake. No. Alikuwa anaonyesha ufahamu binafsi ya kwamba pana roho inafanya kazi juu ya huyu jamaa, ndio inayofanya haya anayoyafanya. Kwa kifupi ni kwamba alikuwa anajua Eliya ana upako wa tofauti kwenye kizazi kile. Kwa alikuwa anataka apate roho maradufu, upako maradufu. Huyu Elisha ni mtu ambaye ukisoma Biblia vizuri utagundua alikuwa ni mkulima. But kuna kitu hapo cha kujifunza cha tofauti kwa habari ya Elisha. Elisha alikuwa amejiweka kwenye nafasi ya kuchukua upako. Amaanisha gani? Kuna story niliyokuwa hapa wakati fulani. Hivi tu mnavizingatia ninavyowaambia. Vitawasaidia sana. Alafu itakusaidia pia. Hata kama mna huduma na ninyi kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, itakusaidia. Huyu mtu niliwahi kuambia hivi, kuna mmoja ya mababa fulani wa kiimani kwenye nchi fulani alikuwa na vazi fulani ambayo Mungu alimpa kwenye ile nchi na kwenye kile kizazi cha kwake, na lilipaswa kutoka kwake liende kwa kizazi kinachofuata. Kile kizazi asilimia kubwa walimwaccuse, wakamshutumu vitu vingi kutokana na yale ambayo alikuwa anasema wakati huo kwa habari yake. Nisikizeni hapo kwa makini. Walimshutumu, walimsema vibaya. Unajua vijana wanaweza kusema yule ni mzinzi yule, hivi na hivi, kwanza ni Freemason, akasemwa vibaya sana. Lile vazi likabaki analo, likabaki na yeye, akabaki analo. Sasa Mungu alitaka litoke kwake liende kwa mtu mwingine kwa sababu lilikuwa na nguvu. Watu wote wakamtukana. Kijana mmoja, ndo nazungumziaga kitu cha kujiweka kwenye nafasi ya kuchukua kile kitu Mungu alitaka kipite kwa mtu fulani ndani ya wakati fulani na kwenye kizazi fulani. Yule jamaa akiwa anaomba akamsikia Mungu anamwambia hivi, nenda kwa fulani akakuwekea mikono. Akasema what? Na skendo zote ambazo zinasemwa juu yake, Mungu anamaanisha kwamba nikachukua hayo matakataka, nikachukua hizo taarifa mbaya zinazosemwa, nikachukua hiyo roho ya uzinzi, labda sijajua alikuwa anasema kwa habari gani, niiweke juu yangu. Mungu anajaribu kumtofautishia tabia yake na vazi alilompa. Anajaribu kumwambia hivi, yule mtu pamoja na hizo tabia ana vazi. Kwa mimi sikwambia ukachukue tabia, nimekwambia ukachukue vazi. Na mimi sitoagi mara mbili. Kipo kwa ajili yake, ano kipo juu yake na kipo kwa ajili yako. Ukiwa tayari unaweza kwenda. Yule jamaa alikuwa amejiweka kwenye nafasi. Yaani wakati wenzake wanatukana, yeye akuwa kwenye mitandao ya kijamii labda kutukana, yeye mkine alikuwa yuko kwenye retreat za maombi. Nazungumzia kukaa kwenye nafasi ya kutumia na Mungu. Yamkini alikuwa anaomba. Yamkini alikuwa ataingia social media. Kwa sababu angeingia social media yale matusi angemcorrupt na yeye. Ila alikuwa amekaa kwenye nafasi. Nisikie hapo. Akaenda. Watu walimsema, watu walimtukana. Ila alienda mzee, Mungu ameniambia uniwekee mikono. Alafu yule mzee aliongea maneno ya kuonyesha kwamba anaenda muda mbinguni muda wote kutokea sekunde hiyo. Maana yake alizuiwa na Mungu kufa ili aache kile kitu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Bonnke kabla hajapewa hiyo huduma, anasema kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amebeba uamsho wa Marekani miaka hiyo, na ndo alikuwa na uamsho na pia ambaye alikuwa ametikisa Marekani miaka hiyo. Alikuwa amebakisha siku chache sana aende mbinguni. Mungu akamwambia Bonnke, kimbia ukamsalimie. Alivyoenda kumsalimia akaambia aje? Oh, Bonnke, wakasalimiana akasalimiana. Alafu akamwambia nilikuwa nakusubiri. Yaani wewe ndio ulikuwa nakusubiri uje. Wale sio wageni wanajua. Alafu akamwekea mikono. Alipomwekea mikono kile kitu ndio kikaenda kwake. Nisikilize, ukiona mtu anafanya vitu vikubwa hapa duniani, usifikiri ya kwamba amekianzisha yeye. Kuna kitu tu amepewa. Hata kwenye biashara unapewa tu kitu na Mungu. Wengine utakuta ukienda vizuri na Mungu, anaweza kuonyesha hata mfanyabiashara fulani ambaye ameokoka, anakufanyia kitu fulani kwa ulimwengu wa roho. Maana Mungu anajaribu kuambia kitu gani? Nimesha kuvika hilo vazi. Nenda ukafanye kwa kitu. I'm talking about anointing. Nazungumzia upako. Yule jamaa alikuwa amejiweka kwenye nafasi. Na maanisha kitu gani? Wakati wana wa manabii Wako mapangoni, hakuna aliyesimama na Eliya. Walikuwa mapangoni, hakuna aliyesimama na Eliya. Zaidi sana they were familiar, kwa sababu na wao walikuwa wanaona kidogo. Unajua shida kizazi chetu ni kwamba mtu kama anaweza kufundisha, mtu kama anaweza kusimama mbele za watu kama watu wengine, inamrubuni, anaona kwamba wako sawa na kila mtu ambaye anasimama madhabahuni. Yaani ile kwamba mtu unasimama hapa haina maana kwamba unafanana na kila anayesimama madhabahuni kama wewe. Mimi siwezi kufanana na Mwalimu Mwakasege hata nivurukute kiasi gani. No. Kuna matokeo na yaamuru ya kimataifa, mimi ya kiwilaya. Ile kwamba nasimama hapa na nahudumia watu haina maana kwamba mimi niko sawa na yeye. Hasa ndo tunakuwa corrupted kwa namna hiyo. Na wao walikuwa pia na wao wanatabiri. Wanatabiri na wao wanaweza kuona. Wanaweza kuona kitu. Yaani unajua hivi vitu vinadanganya sana. Wanaweza kuona kitu na wao. Kwa hiyo walikuwa wana haja ya kumfuata kwa sababu ya yale ambayo wanayaona. Akiwa yuko peke yake mtu wa Mungu. Nisikilizeni, yani hiyo ndio nguvu ya kukaa kwenye nafasi. Akiwa yuko peke yake, anaondoka zake mbinguni. Ile safari ilikuwa ni ya kwenda mbinguni. Yuko safarini. Mara njiani akutana na kijana mmoja mkulima, akakaa akamwangalia. We, nifuate. Elisha, Elia, umeacha watu wako wa kiroho. Wengine wameacha Gilgal, walikuwa Gilgal, wengine walikuwa Yeriko, wengine walikuwa wapi? Bethel. Umewacha watu wako wa kiroho, alafu unakuja kumsema, kumwita huyu mgeni, mgeni kabisa ambaye hata hajui nini maana ofisi ya unabii. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amejiweka kwenye nafasi. Ninakuombea Mungu akuweke kwenye nafasi. Yaani wakati watu wengine wako na mambo ambayo hayaeleweki eleweki, wewe ndio uko mfungwa siku 40, mfanya biashara na mtafuta Mungu kwa eneo langu la biashara, mare kobashande koprovila. Hivyo umejiweka kwenye nafasi. Wakati wengine wanahangaika na masuala ya kawaida, wakati wengine wanaelekea kwenye mkopo wa 8, wewe umejiweka kwenye nafasi fulani kupokea vazi fulani. This is very important. Hiki ninachowaambia kitawasaidia sana. Alafu Mungu akamwambia nifuate. Nani Elia akamwambia nifuate. Wakaanza safari. Na angalia, nataka nikuonyeshe gharama na shauku ya kuvuta upako juu ya maisha yako. Ndio tunajifunza kutoka kwenye hiyo paragraph. Iko hivi, walipofika pale Gilgal, wana wa manabii, kabla hata wana wa manabii, yeye muhusika Elia akaambia, angalia Bwana, mimi nataka niende mahali fulani. Sasa naomba ubaki hapa, usinifuate. Kuna mahali naenda, ubaki hapo, usinifuate. Elisha alikuwa ameona angalau kwa sehemu na alikuwa anasikia kwa habari ya Elia. Ndani ya roho yake kuna kitu kikamwambia hivi, anaondoka. Sio kwamba anaenda mahali fulani atarudi, anaenda mbinguni hatarudi. Kuna kitu kikamwambia ndani, huyu anaondoka jumla, kwa sababu alikuwa anamuonaona na stori zao za barabarani alikuwa anazionaona. Yaani alivyokuwa anaongea ni kama mausia mausia. Hizo stori za barabarani zilimpa ufahamu Elisha kwamba huyu mzee, huyu baba yangu wa kiroho anachukuliwa leo, nikimwacha nimeacha kile ambacho kiko juu yake. Akamwambia, kama roho yako ishivyo sitakuacha mpaka mwisho wako utakapofika. Yaani mimi nitaenda na wewe. Akamzuia tena mara nyingine, aisee Bwana, naomba ubaki hapa kwa sababu kule nakwenda sio vizuri sana, kwa sababu anajua nitamwacha peke yake huyu bwana mdogo. Bora baki huku, tamwacha mbali, afu sijajua atarudije. Afu unajua Elia anajua litavuka Yordan kibabe. Unamfahamu yule jamaa? Anajua atavuka kibabe, ila alikuwa anawaza bwana mdogo atarudi kweli? Atarudi kweli? Mimi nikishavuka Yordan atarudije? Ambia baki hapa. Akaambia kama roho yako ishivyo, sitakuacha. Bwana mdogo anazuiwa na babake. Kwa hiyo bwana baki hapa, ambia hamna kitu, sikuacha. Twende tu. Tena naomba nikubebee, twende. Twende tu. Baki niachie, naomba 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 achia achia. Ambia awe twende, hamna shida, hamna shida. Twende. Akaendelea. Akafika mahali, akafika Gilgal. Wana wa manabii wakamwambia kwamba wewe Elisha, wewe kierere. Unajua kwamba bwana wako anachukuliwa leo? Akamwambia hivi, ninajua ila nyamazeni. Nyamazeni. Akawanyamazisha wana wa manabii wa pale Gilgal. Wakaendelea kwenda Bethel. Wakafika Bethel, wana wa manabii wakaambia Elisha, wewe unajua kwamba anachukuliwa leo? Ni hiyo ndio gharama ya kupata upako.
Yaani hakuna mtu, kitu, mfumo unakuzuia kupata. Unakuwa aggressive, huu lazima niupate, huu lazima nitembee nao. Hivyo akafika Bethel, wakaambia kwamba we anachukuliwa bwana wako leo, una habari? Akasema najua, nyamazeni, najua, nyamazeni. Kuna kitu mimi nakiona nyie hamkioni. Nyie mnaona anachukuliwa, mimi naona anachukua kitu. Nyie mnaona anachukuliwa, ila mimi naona anachukua kitu kwake. Nyie mnaona mbingu zinamchukua, mimi naona anachukua cha mbinguni na kirudisha duniani. Nyie mnaona anatwaliwa, mimi nakitoa kilichoko kwake na kirudisha duniani, nitembee nacho. Akafika Yeriko, wakaambiwa na manabii wa Yeriko, wewe tena unavuka mto bwana wako aenda kuchukuliwa ng'ambo ya mto, acha kumfuata. Nyamazeni, najua haya mambo ya watoto kabisa. Haya kuona kwamba anachukuliwa, mimi najua, mimi naenda kuchukua kitu kwake. Angalia, baba anamwambia hivi, aisee, tumefika Yeriko, fika Yordan. Wana manabii anamwambia hivi, aisee, usimfuate. Na yeye akamwambia aisee, baki hapa, baki hapa, kwa sababu anavuka mto Yordan. Akaambia hivi, aisee, kama roho yako ishivyo, mimi siwezi kukuacha. Wamefika Yordan, Akang'ang'ania, wakavuka. Walipovuka, check kitu tunachosema pale na Elia kinakuonyesha kwamba Elia alikuwa na kitu. Yaani maneno ya mwisho ya Elia yanaonyesha kwamba Elia alikuwa na kitu. Anaambiaje? Asa asiomba kitu chochote kwangu, nikupe, maana naondoka. Kumbe mzee ulikuwa na kitu. Kumbe ulikuwa na kitu cha kunipa kabisa. Tena umesema omba chochote kwangu nikupe kwa sababu naondoka. Kumbe ulikuwa na kitu mzee. Unaona kuna vitu haviendi kwa watu isipokuwa umeng'ang'ania. Kuna vitu hautakao vipokee kwenye maisha isipokuwa umeng'ang'ania. Nisikilizeni washirika wangu. Kuna wengine hapa mtafeli hata kuwa upako wa ukoo wenu. Na Mungu atajinulia mtu mwingine kabisa kwenye familia na atakayezaliwa mkini ni mjukuu wako. Ndio atakuja kuokoa. Kuna watu niwahakikishie. Naomba niwaambie kwa unyenyekevu wote wa moyo. Kuna watu mko mnanisikiliza hapa. Kuna watu ambao hata upako wa kuwa Yusufu wa familia hutakao upate. Kwa namna ambavyo hauko serious. Mimi nawaambia kama vitu vilaini tu, tena virahisi na vitakusaidia ufikiria mara mbili, utaona kinakusaidia. Achana na kupewa huduma kubwa na biashara kubwa. Twende kwenye kuwa angalau jibu la hiyo familia, kuwa mlango wengine kupita, wengine mtapewa huo upako. Yaani kwenye familia yenu ambaye atatembea na mimi upward forward, upward forward, atang'ang'ana mpaka upako ule unakuja juu yake. Mimi nilichosema hivi, sitakuwa, yani sitaji mtu aje kuwa mbadala wangu. Hiyo kitu haipo mchungaji. Mungu akiniambia funga kila siku, akiniambia funga kila siku mpaka atakaporudi, niko tayari. Akiniambia nikeshe kila siku, niko tayari. Mimi waga niko tayari. Mimi nishajiambia hivi, hakuna gharama itanizuia mimi kumfuata Mungu kwa namna fulani. Na hiyo statement nilisikia kwa Bishop wa Bishop Benson Idahosa. Alisema hivi, yani ukitaka kuwa mtu aliyefanikiwa, sasa mnajua. Yaani mtoto mpaka atakapata usingizi. Kuna wengine watoto wanaamka saa 2. Alilala saa kuna mmoja akaamka saa 2 ya usiku. Maana mpaka msubiri alale. Lakini lazima saa 10 na nusu niamke, nijiandae kuja ibadani. Nalala mara nyingi saa 6, nalala masaa 3. Baada hapo nakuwa naamka amka mpaka ikifika saa 10 naamka. Kuna mtoto mdogo tu analala mpaka ndoto zinaisha, zinaanza upya tena. Nisikilizeni kwa makini. Mimi nazungumzia gharama za kupata upako. Sizungumzii kawaida mimi. Sema amen. Amen. Oh. Niangalie usoni tena kwa ukali. Mimi nazungumzia gharama za kuondoka kwenye kundi la watu 7,000 wale ambao Mungu alisema amejisazia. Wamekaa mapangoni. Shida ni kwamba wamekaa mapangoni, hawajafunuliwa, hawajadhihirishwa, sio majibu, wamejificha ndani mapangoni. Hicho sio kwamba wako 7,000 Mungu. Nao najua kabisa ya kwamba wako mapangoni, hawasaidii chochote, hawana faida. Nazungumzia upako, sizungumzii mimi kawaida. Mwenzako akang'ang'ana akatoka upande wa pili, mpaka inafika level babake anamwambia hivi, omba chochote utakacho. Omba chochote sasa hivi nakupa. Jamaa alikuwa na focus. Jamaa alikuwa na focus. Akasemaje? Ninaomba roho maradufu.
Wewe umeomba neno gumu sana, siwezi, liko nje ya uwezo wangu, ila nitakapochukuliwa kitakachobaki ni cha kwako. Hivi najua mtu mwenye akili ndogo angebakishiwa nguo angelalamika, angefikiri ya kwamba farasi moja wa moto abaki, au angefikiri ya kwamba kaa moja lidondoke la moto libaki, angefikiri ya kwamba malaika abaki, lakini kanguo tena kalichochakaa cha Elia kakabaki. Mtoto mnyenyekevu, mtoto mwenye moyo mmoja na babake, kamata lile vazi, vua la kwake, tupa kule, alinisaidia hili. Alafu akachukua vazi la mzee wake, ili ujue kwamba sio vazi tu la kawaida. Akarudi Jordan, akutazama mto, yuko wapi Mungu wa baba yangu Elia? Mto akamwachia njia. Angalia wale makomando wana wa manabii wale wa Yeriko, wanani wa Jordan, walivyoona mto Jordan umetoa njia kwa ajili ya yule jamaa, akajua roho ya Elia iko juu yake. Wakaenda wakasujudu, baba. Ama jamaa sijui alikuwa hajielewi, baba akasujudu, akawa ndo baba yao, akawa ndo bosi wao. Alafu akaanza kutembea nao, yani ukisoma Biblia vizuri, akaanza kutembea nao. Jenga shauku ya kuwa na upako. Mfanya biashara mwenye upako, mfanya kazi mwenye upako. Kama na niliyosema amen kubwa, lisiwepo jambo la kuzuia. Nataka nionyeshe kitu kingine. Luka sura ya 28 mstari wa 47, wa 49, sorry. Luka sura ya 28 mstari wa 49. Namalizia hapo tupate muda wa kunena kwa lugha. Luka sura ya 28 mstari wa 19. Biblia iko kitu usikisome kijuujuu. Yesu anawaambia hivi, kaeni hapa. Hebu soma huo mstari. Tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, alafu kaeni humu mjini tokao juu. Kaeni humu mjini. Nisikilize. Unajua nini maana ya kaeni? Yaani maana yake aliwaambia ondoka nyumbani kwako, acha biashara. Yaani maana yake walipaswa kuacha kila kitu for the sake of anointing. Kwa hiyo maana yake walikuwa pale, nisikilizeni, hapakuwa na mtu anafanya biashara mle. Sijajua labda walikuwa wanaletewa vyakula na wanafunzi wa Yesu, sijajua, ila walikaa pale. Hapakuwa na mmoja aliyetoka kwenda kufanya biashara. Nisikilize, upako hauji hivi hivi. Upako ulioangalia siku ile ya kwanza Yesu anachukuliwa, walirudi wakajifungia siku. Unajua walikaa, walianza kukaa baada ya kumwona kule mtani, Galilaya. Galilaya ndo kwenye mlima Galilaya ndo Yesu alichukuliwa akaenda mbinguni. Walivyotoka pale walirudi mjini kwa chumba cha juu wakajifungia. Nilikuwa nakaa nawaza kule kujifungia, manake hawakuwa na furaha na wake zao. Hizo siku zote walikuwa na wake zao, walikuwa lali na watoto wao. Nisikilize, kaeni humu mjini kwa chumba cha juu mpaka mviko uwezo. Manake toka alipowaambia statement mpaka Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, wako mle ndani hawatoki. Kwa 120 wamekaa mle, hakuna hata mmoja aliyetoka. Hiyo ni gharama, sio gharama? Hatoka tembea, hawakutembea, wamekaa pale. Unajua walichokuwa nakufanya? Wanakuwa na msifu Mungu na kumwabudu muda wote, wako pale. Upako waga huji hivi hivi. Ukiona mtu ana upako, kuna kitu alikifanya. Hata wale 120 tu upako na uwezesho utokao juu, kuna kitu alikifanya. Walikaa. Unajua nini maana kukaa? Kaeni humu, msifanye biashara, ajiri, mkae na kaeni humu, mnisubiri, msubiri ahadi ya baba yangu. Baadaye ndio unaona wanapata uwezesho. Kwa nini uwezesho? Ni kwa sababu walikaa. Gharama ilikuwa ni kukaa mjini mpaka ahadi imetimia. Akuambia wakae siku ngapi? Anambia kaeni. Hakuambia wakae wiki ngapi, ila akamwambia kaeni. Unafikiri wasingeanza kujiuliza maswali? Amesema tukae, hata akili hatuwezi kutumia. Anasema tukae mpaka lini sasa? Kwa hiyo tutakuwa tunakaa tunaangaliana tu hapa. They were obedient, they were willing. Walikubali kulipa gharama za kukaa pale mjini. Nisikilize, kuna vitu haviji hivi hivi. Vya kawaida utavipata soko la Sediti, ila ambavyo sio vya kawaida havijagi hivi hivi, huwezi kuvipata stand. I tell you. Kaeni humu mjini, kaeni chumbani humu mpaka nije, mpaka mviko uwezo utokao juu. Mhubiri sura 9 mstari wa 8, mstari wa mwisho kwa leo.
Naonyesha kitu gani hapa? Na kuonyesha, weka shauku ya kuwa na upako. Maisha ya kawaida ni mabaya sana. Weka uhitaji wa kuwa na upako. Mwanafunzi mwenye upako. Oh Lord, Mhubiri 9:8. Mstari wetu wa mwisho. Niwaache mkapumzika afu tuendelee kesho. Nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Mavazi yako na yawe meupe siku zote. Alafu wala kichwa chako kisikose upako. Hey! Ndio vipi huo mstari? Kichwa chako kisikose upako. Mimi ni mfanya biashara, kichwa chako kisikose upako. Mimi ni msusi, kichwa chako kisikose upako. Mimi ni tailor, kichwa chako kisikose upako. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kichwa chako kisikose upako. Mtu mmoja alinitumia message juzi, katika message nyingi ambazo nazipokea, akaniambia hivi, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mafundisho yako yana nguvu za Mungu. Nilikuwa sisome Biblia, baada ya kukusikia shauku ya kusoma Biblia sijui imetokea wapi. Kasikia kiu ya kusoma Biblia. Father, I need anointing. Yaani hakuna kingine. Nataka mafuta mabichi. Kisikose upako. Mavazi yako meupe siku zote, na wala kichwa chako kisikose upako. Alalala. Nisikilizeni, nimesema kichwa chako kisikose upako. Ukikosa upako unakuwa na maisha ya hovyo. Aha, mchungaji, upako ni kwa ajili ya wahubiri. Sikiliza, nimeshakwambia mwanzoni, sio kwa ajili ya wahubiri. Alivyokuwa anasema hapa mhubiri, alikuwa anamaanisha kila mtu. Yaani demand ya kwanza, mavazi yako meupe, maana ishi maisha matakatifu. Cha pili, usiishie kuishi maisha matakatifu. Usiishie kumtaka Bwana, mtakeni Bwana peke yake. No! Ukishaishi maisha matakatifu, taka upako. Kwa sababu ukishaishi maisha matakatifu ndio ngazi ya kuelekea kwenye upako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa maana yake ukishampata huyo Bwana, ukaanza kuishi yale ambayo yanampendeza, upako. Baba, mataifa yananisubiri. Baba, mawaziri wananisubiri. Kuna kitu amekisikia mawaziri, ila kuna kitu hawajakisikia bado. Kuna kitu wabunge wamekisikia, ila kuna kitu hawajakisikia bado. Nimejuaje? Mambo ambayo sikiwa alikusikia yamefichwa kwa Pastor Ibrahim Amasi. Mambo ambayo wafalme wanahitaji, hata kama haijadhihirika, itakapodhihirika. Hey, Shaliba Handos. Weka mikono yako miwili juu. Nisaidie kunena kwa lugha. Mungu, hey, mimi sikuwahi kufanya maamuzi ya kuwa mtu wa kawaida. Na kwa sababu hiyo Bwana, sipo miongoni mwa wanadamu wa kawaida. Na Mungu, haya mambo sikuwa nayafahamu nikiwa form 1, form 4, ila nimeyaona kwa neno lako. And you are one with your word. You and your word are one. And because you and your word are one, you have invited me to be great through your word. Umenikaribisha kwenye ukuu na maisha makubwa kupitia neno.